Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora hujasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Diamondplatnumz CEO kutoka Wasafi na ndugu yetu Alikiba CEO wa Kings Music bana kushindwa kufika kwenye msiba wa bwana mkubwa Gardner, mtangazaji wa Clouds Media, ambapo kifo chake kilipotiwa siku kadhaa zilizopita na kuonekana baadhi ya wasanii wengi sana hapa nchini Tanzania na watu mashuhuri pamoja na viongozi mbalimbali wa serikali wamekuwa wakiomboleza juu ya kifo cha mtangazaji nguli kutoka Clouds Media bwana. Sasa story kuu ni hivi sasa kwa mitandao ya kijamii ni baada ya wilaya bwana Diamondplatnumz pamoja na ndugu yetu Alikiba bwana kushindwa kufika kwenye msiba wa bwana mkubwa Gardner, mpaka watu kujiuliza kwamba kuna nini kinaendelea baina ya wawili hao, kwa sababu imeonekana kwamba Alikiba na Diamondplatnumz ni miongoni mwa wasanii ambao huwa wanapenda sana kuhudhuria kwenye misiba mbalimbali ya especially misiba mikubwa kama hii, katika swala zima la wao kuja kutengeneza mazingira kuonekana kwamba ni miongoni mwa watu ambao wameathiri kwenye mazishi ya baadhi ya watu mashuhuri hapa nchini Tanzania. Sasa kwa msiba kama huu bana, kushindwa kufika kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz pamoja na ndugu yetu Alikiba kiukweli kumezua sintofahamu nyingi sana kwa mitandao ya kijamii, kwa sababu watu wote tunafahamu mchango wa bwana mkubwa Gardner katika swala zima la kuwatengenezea mazingira promotion baadhi ya wasanii mbalimbali hapa nchini Tanzania na majina makubwa ambayo tunayaona ya wasanii wakubwa hapa nchini Tanzania. Pia bwana mkubwa Gardner naye alikuwa na mchango wake mkubwa sana kwa baadhi ya wasanii ambao wamepatiwa majina ikiwemo ndugu yetu Diamond pamoja na bwana mkubwa Alikiba ambao kipindi cha nyuma walikuwa ni watu ambao wakipambana sana kwa zima la kujikuza kwenye hii industry ya muziki mpaka hivi sasa wamekuwa wakubwa, lakini vile vile watu wanazungumza kusema kwamba wamepita mikono salama ya bwana mkubwa Gardner. Sasa watu wanashangazwa juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba ndugu yetu Alikiba pamoja na bwana mkubwa Diamondplatnumz kushindwa kufika kwenye msiba wa bwana mkubwa Gardner ni kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana. Ifahamike kwamba msiba tayari umeshaondoka Dar es Salaam kuelekea huko Rombo katika zima la mazishi, na leo hii bana ndugu yetu Gardner bwana atapumzishwa kwenye nyumba yake ya milele huko nyumbani kwao Rombo, na tumeona baadhi ya waandishi wa habari ikiwemo bwana mkubwa Millard Ayo akiwa ameshiriki kwenye mazishi hayo huko Rombo, lakini vile vile tumeona baadhi ya viongozi mbalimbali, naibu waziri wa tasnia ya masuala ya muziki pamoja na utamaduni bwana mkubwa Mwana FA naye pia ni moja ya viongozi wa serikali ambao wamewasili huko, na watu wengi ambao wanafahamu mchango wa bwana mkubwa Gardner wamekuwa wakishiriki kwenye mazishi yake bwana mkubwa huyu huko Rombo. Na ifahamike kwamba muda mchache hivi sasa jeneza la bwana mkubwa Gardner litaingizwa kwenye nyumba yake ya milele na kwenda kupumzika, kwa maana kwamba siku ya leo ndo kutakuwa kumemalizika kwa shughuli zote za mazishi ya bwana mkubwa huyu tokea tutangaziwe kifo chake siku kadhaa zilizopita bwana, kitu ambacho kinaendelea kutrend na kumake headline hivi sasa kwa mitandao hiyo ya kijamii. Kwa hiyo baadhi ya watu mashuhuri pamoja na viongozi mbalimbali wa serikali ikiwemo wasanii wamekuwa ni watu ambao wakiomboleza juu ya kifo cha bwana mkubwa Gardner, na kusema kwamba baadhi ya waandishi wa habari hapa nchini Tanzania wanatakiwa wafate mfano wa bwana mkubwa Gardner, kwa maana kwamba Gardner alikuwa ni moja wa watangazaji ambao kiukweli wamekuwa wakitengeneza pisi kwa baadhi ya watu ambao wanawazunguka, na ni moja ya watangazaji ambao walikuwa hawana matatizo kiukweli. Gardner bwana inatakiwa awe mfano kuigwa, kwa maana kwamba baadhi ya watangazaji wanatakiwa kuwa mfano wa kuiga kwa bwana mkubwa Gardner juu ya haya ambayo amefanya. Kumbuka kwamba Gardner ndiye mtangazaji pekee ambaye alikuwa anapokea pesa nyingi sana hapa nchini Tanzania pale Clouds, na alikuwa na mkataba ambao ulikuwa unaeleza endapo kama kutakuwa na mtangazaji mwingine mwenye atakayekuwa anaingiza pesa nyingi kuliko yeye, basi inatakiwa yeye Gardner aende kuzungumza kwa bwana mkubwa Kusaga ambaye ni mmiliki wa Clouds ili amuongezee mshahara, kwa sababu kwenye moja mkataba ambao ameandikiana na bwana mkubwa Kusaga ulikuwa unasema ya kwamba hakutokuwa na mtangazaji yoyote yule hapa nchini Tanzania ambaye atamzidi pesa bwana mkubwa Gardner kwa swala zima la mshahara ambao anaingiza. Kwa hiyo kiukweli bwana mkubwa Gardner bwana alikuwa ni moja ya watangazaji mashuhuri sana, ni watangazaji ambao wamejizolea kijiji kikubwa sana cha baadhi ya watu ambao wanafuatilia venye ambavyo anatangaza kwenye kipindi cha Jahazi huko Clouds bana, na kumpatia jina linalojulikana kwa jina la Kapteni bana, kwa maana kwamba yeye alikuwa anaongoza kipindi cha Jahazi. Kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia, basi utaninukuu na kunielewa hiki ambacho nazungumza juu ya yale ambayo alikuwa anafanya bwana mkubwa Gardner katika zima la kuweza kuleta mashamsham kwenye hicho kipindi chake mpaka kujizolea umaarufu na Kujipatia mashabiki wengi sana wakipenda kufuatilia hiko kipindi cha bwana mkubwa Gardner bwana. Ifahamika kwamba Gardner bwana jana wakati anaagwa kwa Leaders ndo mtangazaji wa kwanza ambaye ameweza kujaza ukumbi wa Leaders Club huko katika swala zima la kuagwa. Kiukweli kwa hiki ambacho kimeonekana kwa bwana mkubwa Gardner kimeonyesha kwamba ni moja ya watangazaji ambao walikuwa wanafuatiliwa na baadhi ya watu wengi sana na kupendwa, lakini vile vile ni moja ya watangazaji ambao wamejizolea umaarufu mkubwa sana hapa nchini kwetu Tanzania. Kwa hiyo kwa haya ambayo yanaendelea kwa kijamii, watu wanaendelea kumwombea bwana mkubwa Gardner apumzike kwa amani bwana, kitu ambacho kina trendi kinoma noma kwa mitandao hiyo ya kijamii tokea tupokee taarifa za kifo cha bwana mkubwa Gardner mpaka siku ya leo. Gardner anaenda kupumzishwa kwenye nyumba yake ya milele huko kijijini kwao Rombo bwana. Lakini kubwa zaidi nimekusogezea hapo mpenzi mfuatiliaji wangu Bio Media kwamba wakati wa Tanzania pamoja na watu ambao walikuwa wanamfuatilia bwana mkubwa Gardner katika zima la kuomboleza kwenye kifo chake, imeibuka sintofahamu ya bwana mkubwa Diamond Platnumz pamoja na ndugu yetu Alikiba kushindwa kufika kwenye mazishi ya bwana mkubwa Gardner, kwa maana kwamba Gardner pia alikuwa na mchango mkubwa sana kwa bwana mkubwa Diamond pamoja na ndugu yetu Alikiba. Hayo ni maneno ambayo ameyazungumza baadhi ya watu ambao walikuwa wanafuatilia muziki wa bwana mkubwa Diamond wakati anapambana ili kufika hapa alipo, lakini vile vile muziki wa bwana mkubwa Alikiba alipokuwa anapambana kufika hapa, kiukweli Clouds ni moja ya media ambayo ilikuwa imewapushi sana akiwemo bwana mkubwa Gardner. Ndio maana watu wengi sana wamekuwa wakiwarushia maneno bwana mkubwa Diamond Platnumz pamoja na ndugu yetu Alikiba kutowasili kwenye mazishi ya bwana mkubwa Gardner, lakini wasanii wengine wote walikuwepo. Tulimuona ndugu yetu Harmonize pia akiwa na baby mama wake, hapa namzungumzia Posh Queen, walikuwepo kwenye msiba, lakini wasanii wengine wengi sana Barnaba, bwana mkubwa hapa namzungumzia Peter Msechu na baadhi ya wasanii wengi sana walikuwepo kumsindikiza bwana mkubwa Gardner, lakini Diamond Platnumz na ndugu yetu Alikiba ndio amezua gumzo kubwa sana kushindwa kufika kwenye mazishi ya ndugu yetu Gardner bwana, kitu ambacho kina trend na kumake mjadala mingi sana kwa hiyo ya kijamii. Unadhani kwamba hiki ambacho amefanya bwana mkubwa Alikiba pamoja na ndugu yetu Diamond Platnumz kushindwa kuwasili kwenye mazishi ya bwana mkubwa Gardner, unahisi kwamba kuna bifu kati ya bwana mkubwa Diamond Platnumz na Alikiba kwa bwana mkubwa Gardner, au wameamua tu kushindwa kufika kutokana na swala zima la aidha labda kikazi au majukumu ambayo yamewapata wawili hawa kushindwa kufika kwenye msiba wa bwana mkubwa Gardner? Drop your comment hapo chini, tutakutana nayo today. I hope mmeenjoy mahali tumefikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo nyingine kaza ambazo ziko na trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba ni kuendelea kusana nasi kwa kubonyeza kwa subscribe, pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Roho ya marehemu Gardner ipumzike kwa amani, amen. Bwana alitoa na Bwana alitoa, jina lake lihimidiwe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Roho ya marehemu Gardner ipumzike kwa amani, amen. Tanzania nzima tutazidi kukuombea amini kiongozi wetu Gardner katika zima la utangazaji bwana. Baki nasi for more update. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.